Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo tuko na habari kuhusiana na hii issue ni kwamba Darasa CMG 255 Champion Boy Mr Burudani Take Away the Pain bwana ametua kule Bukavu, Congo DRC. Hebu kama unavyofahamu bwana, Congo bwana ni ndugu zetu kama ilivyokuwa ada, sisi wote ni watu wa Afrika Mashariki, tunapendana, tunapenda sana wasanii wa Kongo tukiwa kama Watanzania, lakini pia vile vile wa Kongo nao pia wanapenda sana wasanii kutoka Tanzania. Ni kitu ambacho kipo kati yetu, na ndio maana wasanii wa Kongo na Watanzania wakifanyaga kolabo kazi zinakuwaga ni kali. The same pia wasanii wa Kongo wakijaga Tanzania kuperform vibe linakuwaga ni la hali ya juu. The same pia wasanii wa Tanzania wakienda Kongo kuperform mambo yanakuwaga ni moto kweli kweli. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo kumekuwa na ushirikiano mzuri kiburudani kati ya Tanzania na Congo DRC. Kwenye upande wa burudani kiukweli kweli tuko tight. So kitu ambacho tumekiona, na nikisema hivyo namaanisha kwa sababu ukiangalia hata nyimbo za Diamond ambazo zinafanya vizuri zaidi huko YouTube zenye views wengi ni nyimbo ambazo ameshirikiana na wasanii wa Kongo kama vile Innoss'B, Fally Ipupa na Koffi Olomide. Ukija pia moja kati ya track ambazo ni benga kweli kweli kwa upande wa HARMONIZE, ukichana kwa Ngwaru, kuna ngoma ambayo amefanya na msanii kutoka Kongo, nadhani unafahamu ya Awilo Longomba, moja kati ya track kali kabisa Attitude inafanya vizuri sana. Lakini pia ukiachana hayo yote, kingine ni hiki hapa tumekiona na tunafahamu kabisa kwamba HARMONIZE akiendaga Kongo anafanyaga show kali sana. Nakumbuka Matatizo ni moja kati ya track ambazo zilimfanya HARMONIZE aone kwamba apate confidence kwamba anaweza kafanya vizuri pia internationally. Wakongo alimpa hiyo confidence kwa sababu alimpokea vizuri, na moja kati ya track ambayo alikuwa anaipenda ni Matatizo. Ni kitu ambacho kama unafuatilia historia ya mziki basi utakuwa unaelewa jinsi gani ambavyo Kongo na Tanzania kumekuwa na relationship nzuri kwenye upande huo wa burudani. Sasa this time around ni kwamba Darasa bwana ametua Kongo Bukavu na ameenda huko kwa ajili ya kwenda kufanya performance. Kuna show amepata na kiukweli mapokezi yamekuwa ni mazuri mno kiasi kwamba Wakongo bwana walikuwa mpaka wanataka kumzuia Darasa wakati anataka kupanda stejini kwenda kuperform, watu walikuwa wanamng'ang'ania kweli kweli Darasa kama unavyoona kwenye video bwana, ilikuwa ni noma kweli kweli na watu walishow love kupitiliza. Wakongo wametokea kuikubali sana nyimbo ya Darasa na HARMONIZE kwamba ni ngoma ambayo wenyewe wameona kabisa kwamba ni moja kati ya traki kali mno. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ngoma ya Mazoea ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana huko Kongo sasa hivi, na Darasa bwana ameenda kurepresent, ameenda kuwakilisha kwa kwenda kuperform katika eneo hilo venue huko Bukavu, DRC Congo. Kwa hiyo ye mwenyewe Darasa aliwapa nafasi mashabiki zake kuwaambia kwamba DRC Congo Bukavu, Mr Burudani from East Africa leo na kesho atakuwepo hapo. Kwa hiyo of course ameshafanya hiyo show tokea jana nadhani na leo pia atakuwepo huko. Kwa hiyo aliwapa hiyo nafasi ya kuwafahamisha Wakongo, na kiukweli baada ya kutoa tu hiyo habari ni kwamba kweli Wakongo siku hiyo usiku walijaa kweli kweli katika show yake, na moja kati ya track ambayo waliipenda ni Mazoea, ndio iliwagusa kweli kweli. Msikilize hapa Darasa alivyokuwa anaeleza jinsi ambavyo intro tu ya jinsi alivyokuwa anawaambia mashabiki kutoka kule Kongo kwamba atakuwepo hapo kwa ajili ya performance, mambo yalivyokuwa.
Yeah. Na kunywa pombe nilewe, sababu ni wewe, silewi zinanivalia. Oh, unanipatia. Najipa moyo soke, my heart is broken. Naogelea matope, wacha nijikokote, wacha nijikokote. It's okay, it's okay, na sitafika popote. Damn, si unajua I lost my man, so pain. Your love nanipa addiction kama cocaine. Naona kabisa maisha ni damage in my brain. So high captain, jump off the plane. Shindwa kulala last night. Kiangalia kitanda, we used to play pillow fight. Come back to me, I'm not doing alright. Kiona mtu mzima analia, ujue vitu ziko tight, tight. Mazoea, we are in Bukavu, Congo DRC. It's going down tomorrow, Mr. Burudani ndani ya nyumba. Take away the pain.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo na siku ya show. Sasa ngoja usikie vibe lilivyokuwa, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, the performance night.
Ya, kiukweli ni kwamba show ilikuwa kali sana na ye mwenyewe pia Darasa amekuwa very surprised, maana baada ya kufanya hiyo performance bwana, umati ulikuwa umejaa. Yeye mwenyewe nadhani hakutegemea kwamba mambo yangekuwa hivyo, maana ikabidi ashukuru sana kwa love ambayo ameonyeshwa huko Bukavu, Congo DRC, na ameandika kwamba "Thank you Harmonize, we did it man, pokea salamu zako kutoka DRC, #Mazoea." Umeona bwana, kwa hiyo ye mwenyewe pia Darasa amekubali kwamba HARMONIZE amefanya kazi nzuri na imefanya hii ngoma iende, na huko Kongo mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Kwa hiyo amemuonyesha jinsi gani ambavyo Wakongo walivyo accept, walivyoipokea ngoma yao ya Mazoea. Of course ile ni moja kati ya ngoma kali sana. Hao wote ni waandishi wazuri. Darasa ni mwandishi mzuri kweli kweli kwenye upande wa hip hop. Kwa upande wangu mimi nikiangalia naona kwamba moja kati ya waandishi wazuri ukiachana kina Professor JAY, kwa hii generation ni kwamba Darasa anafanya vizuri na wengine kibao. Lakini Stamina tulikuwa tunaona wanafanya vizuri, lakini momentum imefifia. Darasa bado ana maintain kuwepo vizuri katika hii game ya mziki huu wa Bongo Flava Bongo. Kwa hiyo jamaa anafanya vizuri sana. Kwa hiyo Harmonize amekuja amecomment hapa, ameandika kwamba Bombo Clat, alafu pia Wakazi amekuja amecomment hapa mikono juu, Juma Jux amecomment hapa CMG, bwana G Boy 245 amesema bwana wewe ni king. Kuna mtu anasema, kuna mtu hapa anaitwa Shakur Shamar anasema kwamba bwana classic music, big bro welcome kwetu Congo, karibu sana. Huyu ni Mkongo anaitwa Bin Kamate amekuja kuandika hivyo akiwa amemkaribisha Darasa Kongo. Umeona bwana. Kwa hiyo watu hapa wamekuja ku show love, wamekuja kuonyesha kwamba okay, bwana tumependa kitu ulichofanya, na yani watu wengi sana kiukweli wamependa kazi ilivyoenda na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hata hapa Bongo pia kuna peji nyingi tu zimeripoti kuhusiana na mapokezi mazuri ya Darasa na wimbo wake huo wa Mazoea ambao ameshirikiana na Harmonize huko Bukavu, Kongo. Kwa mfano hapa kuna page hapa ameandika kwamba mkali wa hip hop kutoka Tanzania Darasa amekiwasha kweli kweli nchini Kongo, na wimbo wake wa Mazoea aliofanya na Harmonize umekuwa ndo wimbo bora upendwa ambao unakubalika vizuri zaidi nchini Kongo. Mapokezi hayo yamefanya Mazoea ionekane kwamba ni ngoma ambayo imekwenda zaidi nchini humo Kongo. Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie bwana, unaizungumziaje ngoma ya Mazoea? Na pia vile vile unazungumziaje vibe la Darasa, the way ambavyo amepokelewa huko nchini Kongo, ukiangalia tu mapokezi na video zinavyoonyesha. Lakini pia weka maoni yako katika comment section kama ilivyokuwa kawaida. Comment zako tunazisoma almost kila siku, kwa hiyo weka comment hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile kitu cha msingi zaidi ni wewe kuendelea kuwa karibu na channel yetu, kuwa mwanafamilia wa Trend TV. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.